Zaidi kwako Mashirima.
Naam, shukran Mtalaki. Kwingineko, msafara wa MPESA Sokoni umeingia siku yake ya pili katika ukanda wa Mlima Kenya, huku wakazi wa Mukurwe-ini, Karatina, Nyeri na Chaka wakisubiri kwa hamu uhondo wa msafara huo. Watangazaji wa Inooro FM na Radio Citizen wako kwenye msafara wakiongoza ujumbe wa MPESA Sokoni, Safaricom ikitumia jukwaa hili kama mojawapo ya njia za kusherehekea miaka 18 ya huduma za MPESA nchini. Steve Shitera ana maelezo zaidi.
Na Mashirima, unavyoniona ni kwamba nimejihami kabisa, manake kuna baridi kweli kweli katika eneo hili la Mlima Kenya. Kumbuka kwamba msafara ushatua rasmi katika ukanda huu wa Mlima Kenya, na hii leo ni zamu ya kaunti ya Nyeri ambapo msafara huu umeanzia shughuli zake katika mji wa Mukurwe-ini, utaelekea Karatina, Nyeri, kisha baadaye Chaka. Kama njia mojawapo tu ya kuweza kusherehekea miaka 18 ya huduma za MPESA nchini. Safaricom inafanya hivyo pamoja na wateja wake mashinani. Kumbuka kwamba ni msafara ambao umeshirikiana na kampuni ya Royal Media Services, vituo vya Inooro FM na Radio Citizen. Msafara ambao unazidi kushika kasi Mashirima, naweza kuambia unazidi kuwa maarufu kote nchini, na bila shaka Safaricom inasema kwamba kuna huduma tu mbalimbali ambazo ziko kwenye MPESA ambazo zimeweza kusaidia wananchi kufanya shughuli zao za biashara. Kumbuka pia eneo hili likiwa eneo la biashara na eneo la kilimo, Safaricom imeandaa shughuli mbalimbali ambazo zitaweza kuwahusisha wakulima wa maziwa, wakulima wa kahawa, wakulima wa mahindi na bidhaa zingine nyingi katika ukanda huu wa Mlima Kenya kwa jumla. Na bila shaka nitaungana tu na msimamizi wa shughuli za biashara za Safaricom katika eneo hili la Nyeri na ukanda huu wote, atueleze tu vipi msafara huu unapokelewa mlimani. Tueleze kwa majina na utueleze shughuli hii ya MPESA Sokoni imepokelewa vipi?
Asante Shitara. Kwa majina naitwa Peter Njehia, Territory Business Lead, mkoa wa Mlima Kenya. MPESA Sokoni tulianza jana upande wa Kiambu County, tukaingia Murang'a County, leo tuko Nyeri County. Na tumepokelewa vizuri sana na wateja wetu. Kama vile ulivyosema, tunasherekea kuadhimisha miaka 18 ya MPESA. So mwaka huu tunaendelea kutembelea wateja wetu tukiwasomesha. Kama leo tuko na shughuli pale Meru ya inaitwa Sapphire Connect ambao tumeita wakulima kuwafundisha jinsi ya kutumia teknolojia kutengeneza to make money, to make wealth. Na pia tunakuja kusikiza wateja wetu kujua ile shughuli ambao unapata kuna conmen ambao wanawasumbua na kadhalika. Na isitoshe tunawapatia zawadi kemkem, zawadi mbalimbali. Kuna lori kadhaa ambayo iko na zawadi kibao ambao tunawatuza. So tumepokelewa vizuri sana na tunashukuru pia kuona kwamba network yetu imekuwa vizuri, imedhibitiwa kisawasawa. Tumeongeza 5G sites over 1500 sites now that are on air. So wateja wanafurahia kuwa na sisi na pia sisi tunawashukuru kwa kuwa na sisi miaka yote.
Asante sana. Bila shaka Mashirima, huyo ni Njehi ya Peter ambaye anasimamia shughuli za biashara eneo hili la Nyeri na viunga vyake, na amekueleza kwamba Safaricom inazidi kueneza mizizi yake kote nchini kuhakikisha kwamba huduma za mawasiliano, huduma za MPESA bila shaka zinapokelewa bila wasiwasi wowote kwa wateja na bila shaka kwa wananchi wote kwa jumla nchini Kenya. Kutoka hapa msafara unaelekea Karatina. Kwa hivyo wakazi wa eneo hilo la Karatina bila shaka hawana budi ila kungojea msafara huu ambao umejaa zawadi kemkem na mafunzo chungu nzima kwa wateja wa Safaricom na MPESA. Kutoka Mukurwe-ini, kaunti ya Nyeri, sina la ziada. Kwa niaba ya mwenzangu Greg Juma ambaye anapiga shughuli hii kuhakikisha kwamba picha hizi zinafika Communication Center na Kenya nzima. Kutoka eneo hili la Mukurwe-ini, kwako Mashirima.
Naam, shukran sana Steve Shitera hapo kutoka kaunti ya Nyeri.